Zoezi la kusaka vipaji vya wasanii chipukizi ndani ya Moshi limefanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa kujitokeza kwa wasanii chipukizi kibao kutoka kona zote za mji huo, ambapo hadi sasa wamepatikana washindi watatu, wote wakiwa na mzuka wa kutosha kufunikana jukwani Jumamosi tarehe 12 mwezi Mei pale Jamhuri Stadium wakati wa tamasha kubwa la washindi wa tuzo hizi.
Kama leo hivi, kesho itakuwa vipi? MCs tukikutana, hizo salamu za kunata.
Mshindi atakayeibuka kinara mbele ya wenzake Jumamosi hii jukwani pale ushirika atapata nafasi ya kupiga show na nyota wa Bongo na vile vile kuja hadi Dar es Salaam kufanya ngoma moja kali na moja wa watayarishaji wakali kabisa wa muziki hapa nchini. Na huu ni wito kwa wasanii mikoa mingine kuendelea kujitokeza katika nafasi hii ya kipekee ya kuzibadilisha ndoto zao kuwa ukweli.
Nashika mic kwenye fani kamatiki, natoa nyimbo kali na wachota mashabiki, moto wangu hauzimiki, mamluki kaeni kando kwenye ramani ya mziki.
Jumamosi Moshi inakaa sawa, sababu kitanuka mbaya pale ushirika kabla katika show ya washindi wa tuzo na wakali wa Moshi, na zoezi kama hili linafuatia huko Mbeya tarehe 13 Mei Vibes Club kuanzia saa 2 asubuhi. Usikose. Wakazi wa Mbeya mkae tayari. EATV tunazidi kuwapoteza, tumejipanga kinoma noma. Umeshaisikia hii? Haijawahi tokea popote pale, usibanduke kabisa katika TV yako. Vile show mpya kabisa inakaribia kuanza kuruka hewani kwa kishindo katika tinga kali namba moja kwa vijana, yani mchaka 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 tu, just the way you like it. Ni mzigo matata utakaokuwa na ishu kibao ndani kuanzia Jumatatu saa 11 jioni mpaka saa 1 kamili. Kitu live, jipange.
I have a confession. Don't take it personal.
Mwanamuziki D'Banj amemwagia sifa aliyekuwa mtayarishaji wake wa muziki Don Jazzy baada ya kufanikiwa kuanzisha lebo yake mwenyewe inayokwenda kwa jina Mavin Records, ikiwa ni hatua yake kubwa ya kwanza baada ya kuamua kufanya kazi peke yake. D'Banj pamoja na Don Jazzy wamekuwa wakimiliki pamoja lebo ya Mo Hits. Walisitisha uhusiano wa kimuziki uliohudumu kwa muda wa miaka 8 baada ya kushindwa kufikia maelewano mapema mwanzoni mwa mwaka huu, hasa baada ya kuhamishia shughuli zao nchini Marekani. D'Banj kupitia mtandao wake wa Twitter alimtumia salamu za pongezi Don Jazzy ambaye bila hiana naye alimjibu kumshukuru kwa salamu hizo. Don alitangaza kuzindua lebo yake mwenyewe hivi karibuni pamoja na kutangaza kumsainisha msanii Tiwa Savage kwa chini ya lebo hiyo.
I know it's wrong, but the truth is that I just can't leave her.
Yeyo, sisi ni washindi kutoka Moshi Premium Lager Kilimanjaro Tour. Tunawakilisha Moshi vibaya mno. Hala 5 baby.
Unaangalia East Africa TV, yeah, mwendo ni wa burudani tu hapa EATV. Ni mimi Dominic Nyalifa na Hola 5 inatufungulia na Modo So Shaban, yani picha ipo katika kiwango cha juu, poa sana mshikaji. Na vile kuna mshikaji mwingine anasema hola to the best loser, anaitwa TL Swai, na hapa tuna kabinti kazuri kamependeza, anaitwa Fatma Salim Mwawado, ila hajaweka ishara Hola 5, hivyo Fatma usisahau tena kuweka ishara ya vidole vitano, sawa baby? Okay, pia yupo dada hapa anasema hi, it's me Sophia Chula from Sumbawanga. Hi to my parents, Mr. and Mrs. Chula from Majengo, and to all my best friends. Okay, burudani ni sehemu ya maisha kama unavyojua. Okay, nafurahi sana kama unalifahamu hili. Okay, na kuna wengine hapa ni Lukman, Elia na Maureen Severina wanawapa Hola 5 wazazi wao wote na marafiki zao popote walipo wakifurahia burudani hii toka Tinga Kali kwa Vijana. Okay, video Hola 5 ya leo inasemaje? Tumsikilize.
Hi, ni E-newz, naitwa Gonzalez Messi, natoka pande za Mikocheni A. Natuma salamu kwa mke wangu Esteban Taleo, kwa mwanangu Matthew, mama yangu yuko Bukoba huko. Na hapa hi wote wa Channel 5, hi bye.
E-News imeletwa.